Na jambo ambalo linafanyika kwa rais ni kama inafanyika kwa Wakenya wote, na tunataka kulaani kama viongozi kwamba hatuwezi kukubali mambo kama yale ambayo tuliona jana. Hata kama mtu ako na mambo yake, badala ya kuja na rushe kiatu, hata afadhali asihudhurie mkutano wa rais, ajikalie kwake, akae, badala ya kuleta uchungu yake na kutaka kuleta sasa hali ya taharuki katika taifa. So nataka tuseme kwamba sisi tunalaani kitendo hiyo kabisa, na niliona jana hata viongozi wa sehemu ile waliongea vizuri, lakini baadaye wakati rais amechukua nafasi ya kuongea, hiyo kitendo ikatokea na sisi tukastuka sana, na tukasema kwamba hatuwezi kuchukulia kwa urahisi mambo kama hayo, na mtu yoyote, Mkenya yoyote ako na uhuru ya kuweza kutembea na kuongea sehemu yoyote ya Kenya hii.
Na kwa hivyo yale yalifanyika jana huko Migori, sisi kama viongozi ya kutoka West Pokot tunalaani hiyo kitendo na tunasema yule mwenye alihusika anatakana ashikwe na apelekwe katika mahakama na akuwe charged.
Nafikiri kitendo kama hicho kitachochea sana usalama wa nchi, kwa sababu kama rais anaweza fanyiwa kitendo kama hicho na walinda usalama wako katika eneo hilo, nafikiri ni kitendo kibaya sana ambacho kinafaa kustumiwa kabisa kwa Kenya hii.
Asante, asante mtume mkuu. Karibu kore mami yegu. Hivyo karibu wanakwaya.
Kwanza tupunguze gharama ya.